Naitwa Nassir Romeo Marie, ndo director na writer wa Tsozi. Tsozi is very funny because the first time Suleiman Ngumbao ambaye ni producer aliniambia, bana, nimepitch bana story yangu kali sana imepita. Kaambia fresh, kama njoo bana tufanye kazi pamoja. Sule ni mtu ambaye tunafanya kazi miaka nyingi, tuko pamoja washikaji always. Sio mimi bana saa ingine nasumbua, nataka kitu nzuri, so naambia writer back and forth. Akaambia bana tosha bana. Sule akasema mazee, we have to think of something, tuandike tu story wenyewe labda. Kaambia mimi nitaandika, kakaa kakesha, nikampa script, kasema hii script ni kali bana, shaaminia. Nikampa sura, akasema the first paragraph, akaambia hii ni bullshit. Pia asema no, it's too complicated ni nini. By the way, mimi napenda complicate vitu yani. Mimi naona story yani story kusema tu story kana linear, shaona sana story kama hizo yani. Unajua cinema imechange sasa hivi. So we need to do some other things differently. Part about was really tricky kwanza was casting, because kasema okay, who can be a perfect CD, Safari and Hamud, because I need someone who's kidogo na technical, anza kuvumilia pia sets kukaa for hours, because scenes za kustruggle struggle nataka wasanii ambao wana uvumilivu wa hali ya juu. We came up, nikasema mazee, Lina Sana alifanya vizuri sana kwa Mvera, like aliua sana, I liked it what she did, na nikaona pia anafanya mazoezi sana, sema oh, Lina atafaa sana hapa. Sule akasema ah, fresh mazee, Lina poa hapa, jamaa vipi? Nikasema Gibson Said Muhsin. The other part ni technical crew. Obviously I work with people that I know, people that I've worked with. So kama Toti kwa shafanya fanya naye kazi, and true to his word, Toti was a very very integral part of the process ya production. Yule mazee, namshukuru sana producer wangu mazee, apart from him being a friend, hii kazi alibeba na roho yake yote, cause he was always anatuambia mazee, we can do this, we can do this, wewe utatoboa, we can do this, wewe bana, look at the bigger picture, utatoboa tu. And I'm really grateful to Sule mazee. So when you do right casting mazee, everything will just go flow vizuri. I love being on set, to be honest. This cinema ni kazi ambayo napenda, ni maisha yangu, sijui kazi sina skills zingine. Posts now is where everything unaiona sema like shit, I wish I would have done this, ningefanya hii, ningefanya, I wish, unasema like ah, sitaki hata kuona hii sinema ishaharibika, sitaki hata, sina moral nao. Then ukae uangalie, sema okay, tuanze kukata, tukate tu, then so okay, kuna kitu nakuja. Then I present it to Sule, ananiambia ah, mazee, movie sielewi, ah mazee. At the end of the day, I am sure Tsozi is something different. You will love it, and you have to be keen ukiangalia, usitegemee movie za kawaida tu. So naenda, I want you to open your mind, be open. It's something we try to be artistic and something that contemporary. I think African cinema should elevate and be better than what people think. It shouldn't be complicated, a simple story but told in a different way, and I'm very confident you'll love it. I want to thank Alliance Francaise for making our lives easy. We are grateful for what they do. They have been our partners hand in hand, wametusukuma, wameshika mkono, and they've been very patient. I really, really hope we'll work with Alliance Francaise more and more and more, and other filmmakers also to be supported by this program, Alliance, because they are really inputting so much energy and funds for the filmmaking society in Mombasa, and I don't want this to stop with us. It should go on to the younger generation and everyone else. And yeah, I can't wait for you guys to see Tsozi. I love you all.